Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu na karibuni katika kipindi chetu cha Bin Laden TV. Pili, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza wale ambao tunafuatilia kipindi chetu cha Bin Laden TV kwa kuendelea kusubscribe, na Mwenyezi Mungu awabarikini, kwa sababu wale ambao wamesubscribe wameelewa kwamba hii elimu si rahisi mtu kutoa kwa kina pasina chochote, lakini nimeamua kufanya hivyo kwa sababu nataka tusaidiane. Sasa kama tunataka tusaidiane, basi na nyinyi tuwe wengi ili mpate madini ya kutosha katika huu ulimwengu wa tiba, kwa sababu tiba ni miongoni mwa elimu tamu ambayo mimi naipenda. Mimi sina burudani ambayo naipenda kama elimu ya tiba. Na ndio maana nimesema nitakuelekezeni tiba zilizoshindikana katika hiki kipindi chetu cha Bin Laden TV. Lakini chengine pia leo nimekuja na somo la kurudisha nyota iliyoibiwa, kurudisha nyota iliyopotea, kurudisha nyota ambayo haifanyi kazi. Umenielewa vizuri? Yaani ikitokea nyota ni nini kwanza? Nyota mfano gari lile, gari kawaida ndani ya gari kunakuwa na engine. Kwa sisi binadamu nyota ndiyo engine yetu. Kwa sababu kwa nini ndio engine? Ni kwa sababu nyota ndio inamfanya mtu apendwe, nyota ndio inamfanya mtu apate kazi kwa rahisi, nyota ndio inamfanya mtu watu wamsikilize, nyota ndio inamfanya mtu kila analofanya kwa rehema zake Mwenyezi Mungu linakuwa kun fayakun. Sasa kama nyota yako wewe haipo sawa, hamna unalofanya. Kuna sampuli mbili za nyota kuibiwa. Kuna sampuli ya kwanza, mtu amechukua nyota ya, yaani mtu ulikuwa na rafiki yako akakuona nyota yako wewe, akaichukua nyota ile akawa anaitumia yeye kama yeye. Hii ni sampuli ya kwanza. Lakini sampuli ya pili, unashangaa tu mambo ambayo ulikuwa unayafanya zamani yanakupa matunda, yanakugea majibu chanya. Leo hii ukigusa kama umegusa miba au michongoma inachoma, yani hamna kitu cha maana ambacho umefanya. Sasa somo letu leo litajikita katika hilo namna kwamba namna gani ya kumnusuru yule ambayo nyota yake imeibiwa, na tufanyeje ili nyota yetu irudi kama zamani. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakapiga simu, anakuambia shekhe bana, mimi nilikuwa zamani shekhe, kama ni wateja ni wengi sana, lakini kama nilikuwa maarufu nilikuwa maarufu sana. Aidha awe mchezaji au labda mtu mwanasiasa au mtu yeyote yule ambaye mwanamuziki, na kwamba zamani mimi nilikuwa hivi na hivi, lakini leo hii hakuna. Lakini pia ukiwa nyota yako imekufa au imeharibiwa, hata ikitokea utaenda kuomba kazi leo hii shekhe, hiyo kazi hata kama una vyeti una kila kitu hautopata, kwa sababu mtu akiwa na nyota ambayo imeibiwa, tafsiri halisi ni ile hali ya mtu kila analoliongea anaonekana kama anaongea najis, yani kama anaongea vitu ambavyo havieleweki. Mnaweza mkawa wawili, wewe ukawa ni mkubwa, ukawa yeye ndo kila unaloongea ni perfect, alafu mwenzako akaja akawa katika kazi moja, mnaenda kuomba kazi moja, yule mwenzako ambaye wewe umempita kwa kila kitu anaweza akapata kazi wewe usipate. Hii ni nyota kufa. Nyota inapokufa ni ile hali ya mtu kila analofanya na kuwa likamiliki. Lakini pia ni nyota ikiibiwa, hakuna analofanya likakamilika, iwe kazi, iwe mchumba unataka kuoa, iwe darasani, chochote kile kinavurugika. Hiyo tunaiita nyota ambayo imekufa au nyota ambayo imeibiwa, iwe kichawi au kijini. Sasa leo nimekuleteni namna ya kufanya ili ile nyota sasa irudi na ikae katika njia sahihi, kwa sababu shekhe, katika huu ulimwengu bwana, kama nyota imevurugwa, ina maana hakuna unachokipata, na kitokea hakuna unachokipata ndio watu wanapata ma depression yale. Mwingine anakuwa na ile sonona, ambayo ndio hiyo depression. Lakini mwingine anakuwa ni mtu ambaye akikaa anakuwa na mawazo sana sana sana. Leo hii kuna baadhi ya watu wengine anakwambia mimi nikisimama kwa watu nakuwa na hofu kali, nakuwa na wasiwasi, siwezi hata kuelezea. Huyo mtu pia nyota yake imeibiwa. Yaani mtu wa sampuli hiyo nyota yake imeibiwa. Akija mtu akakwambia mimi nilikuwa kila nilifanya linazaa matunda, lakini leo hii hakuna linalozaa matunda, kila nilifanya lizae. Huyo mtu pia nyota yake imeibiwa. Sasa tuna njia ya kufanya hiyo nyota irudi. Leo mimi nitaelekeza kwa kina kabisa, kama zawadi nitatoa, kama sadaka nitatoa, kuelezea namna ya kurudisha nyota ambayo imechukuliwa kichawi, kijini. Sasa ikitokea wewe, kuna njia mbili au tatu. Ikitokea njia ya kwanza, labda wewe unaona mambo yako hayaendi, kila unalofanya haliendi, chochote kile hakiendi, usipate tabu kabisa, usipate tabu. Cha kufanya wewe, chukua maziwa yale ya unga. Chukua maziwa ya unga. Sasa baada ya kuchukua maziwa ya unga yale, Chukua biskuti wanazopendelea kula watoto, zile biskuti ambazo watoto wanapenda sana kula. Baada ya kuchukua ile dawa vizuri, maziwa ya unga pamoja na biskuti ambao wanapenda kula watoto, utachukua pamoja na mosha fedha, utaloweka ndani ya maji, kisha utaweka katika sehemu safi ambayo utaweka katika sufuria safi. Hii ni njia ya kwanza, biskuti, maziwa ya unga pamoja na mosha fedha. Utakapochukua kila asubuhi ukisikia adhana utatumia kujifuta hii. Hii ni njia ya kwanza ya kurudisha nyota ambayo imeibiwa. Zipo njia nyingi kubwa ambazo ukifanya haichukui muda, lakini hii ni njia ambayo nakupa, yoyote yule atakayetumia atafanikiwa. Hii ni njia ya kwanza, lakini ya pili kubwa kabisa, ukiona mambo kila unalifanya aliendi, tafuta viini vya mayai 7, viini vya mayai ya kienyeji 7. Hiyo katika sufuria nyeupe, sufuria mpya, ingiza na maji ya mawaridi au maji ya marashirozi. Baada ya kuingiza, ingiza tena mosha fedha, koroga ile dawa vizuri. Baada ya koroga ile dawa, kila itakapofika asubuhi fajiri, utakuwa unanuia, unasema kwanza leo nanuia kurudisha nyota yangu iliyoibiwa, nyota iliyokufa. Hii unafungua kila kitu kilichofungwa. Ngoja nikupeni story moja. Kuna mzee mmoja alikuwa anafanya biashara ya kuuza mikate katika magari, ameajiriwa yeye ndo dereva katika mikate. Ule mzee ilienda alifanya kibinadamu, alipitiwa akafanya la kufanya, akafukuzwa ile kazi, akawa hana tena. Ilivyokuja tulifanya vya kufanya, baada ya kufanya vya kufanya tukamwambia akatumie hiyo dawa. Yule mtu alirudishwa kazini na mpaka leo hii anaenjoy maisha yake. Kwa hii ni miongoni mwa dawa yenye majibu ya haraka. Tena ukitaka kupatia katika hiyo dawa yako, ingiza na sarafu 7 za nchi yako, sarafu yoyote 7 za nchi yako. Ingiza humo kipindi unakoga dawa unanuia kurudisha nyota. Lakini baada ya kumaliza zile sarafu unaenda kuagia watoto ambao wadogo wadogo waliokufurahia wale, na wewe utafurahia maisha yako. Baada ya kusema hayo, namshukuru Mwenyezi Mungu na nakupendeni sana, na mwanzo wa kipindi hiki, mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vikubwa. Naomba msisahau kusubscribe na amani juu yenu.